Naitwa Fatma Mohamed Abdalla, ni mkurugenzi mtendaji wa Puma Energy Tanzania. Wiki hii ni wiki ya huduma kwa wateja ambayo ni wiki ambayo inaadhimishwa duniani kote. Na sisi kama Puma Energy ambao pia ni watoa huduma, tunauza na kusambaza mafuta ya magari, tunauza na kusambaza mafuta ya ndege, tunauza vilainishi, lakini vile vile tunauza gesi za kupikia au nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo tunajumuika na dunia nzima katika kuadhimisha hii wiki ya huduma kwa wateja, na sisi kama Puma mwaka huu tumeamua kuja kuwa karibu zaidi na wateja wetu. Kwa hiyo viongozi wote wa Puma Energy Tanzania wako kwenye vituo vyote Tanzania nzima, wanahudumia wateja na kuzungumza na wateja na kupata maoni kutoka kwa wateja kuhusu huduma yetu na jinsi gani tunaweza tukaendelea na kuboresha huduma yetu zaidi. Sisi tunaamini kwamba huduma ambayo Puma Energy Tanzania inayotoa inatakiwa iwe huduma ile ile mteja anapokwenda Puma Energy Afrika Kusini au Puma Energy Zambia. Tunataka kuweka consistency, lakini vile vile kuhakikisha tunatoa huduma ambayo ni world class service ambayo iko recognized internationally. Kwa hiyo unapokwenda kwenye kituo chochote cha Puma au kupata huduma kutoka kwa kampuni ya Puma, tunataka kuiaminisha jamii, lakini wateja wetu vile vile kwamba watapata huduma iliyo bora, huduma iliyo nzuri. Lakini vile vile tumekuja kwenye vituo vya mafuta kuwashukuru hawa vijana ambao wako kwenye vituo vya mafuta na kuwapa moyo zaidi na kuwahimiza kufanya kazi nzuri na kazi iliyo bora na kuwahudumia wateja wetu kwa ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo hilo ndio kubwa ambalo tumekuja kulifanya, lakini vile vile haya yasingewezekana kufanyika bila ya kuwa na mazingira yaliyo bora, mazingira yaliyo mazuri ya kibiashara ambayo Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameyaweka kwa wafanyabiashara na Watanzania kwa mjumla, ili kuweza kufanya biashara kwa urahisi, kwa furaha, lakini vile vile kwa uhuru. Na ndio kinachoendelea sasa hivi Tanzania. Mimi nataka niwashukuru wafanyakazi wote wote wa Puma Energy Tanzania kwa kazi nzuri na bora wanayoifanya katika kuwahudumia wateja wetu, lakini vile vile niwapongeze wateja wetu kwa kuendelea kutumia huduma bora ya Puma. Niwashukuru na niwaambie kwamba waendelee kutumia hii huduma iliyo bora, wazidi kutupa moyo, wazidi kutupa maoni yao ili tuweze kujirekebisha pale tunapokosea, lakini vile vile tuweze kuwapa huduma ambayo itakidhi mahitaji yao. Sisi kama Puma kwenye upande wa nishati safi ya kupikia, sisi ni wadau wakubwa wa nishati safi ya kupikia, na kama mnavyoona tumeshaanza program ya kugawa mitungi ya gesi kwa mamalishe. Jana tulikuwa Kigamboni, lakini tuna program ya kugawa mitungi mingine siku ya Ijumaa na tutakuwa na mkuu wa mkoa, lakini vile vile tunafikiria kwenda mikoa mingine zaidi. Kwa hiyo hii ni program ambayo ni endelevu, lakini hii ni yote katika kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha Watanzania tunaenda kutumia nishati safi ya kupikia. Nadhani kama mnavyofahamu kuna mkakati umewekwa na serikali, lakini chini ya uongozi mzuri wa Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba 80% ya Watanzania tunahamia katika kupikia nishati safi ya kupikia tukifikia mwaka 2034. Sasa sisi tuko nyuma ya Rais na tunaendelea kumuunga mkono na tutaendelea kusambaza mitungi na kuhakikisha tunawafikia Watanzania wengi wengi. Kwa upande wa gesi, upande wa matumizi ya CNG kwa magari, nadhani mnafahamu Puma tuna mkakati mzuri, tuko katika kufungua vituo ambavyo vitakuwa vinahudumia magari yanayotumia gesi asili, na mtaanza kuviona hivyo vituo kuanzia mwakani, na tutawaita waandishi wa habari katika tunapovifungua vizindua hivyo vituo vyetu ili muweze kujionea kitu gani Puma kita roll out next year.
Ni vituo vingapi pengine kwa faida?
Sasa mwandishi wa habari, nikianza kusema siri za kampuni hizo.
Selemani Mnanjope ni mteja mkubwa sana wa kampuni ya Puma ya mafuta. Napenda kuweka mafuta kwenye pikipiki kwa kampuni ya Puma kwa sababu jambo la kwanza, Puma pale pampu unapoweka mafuta, pampu ikianza kusoma tayari mafuta yameshaanza kuingia kwenye tenki yako. Siwezi kusema kwamba tofauti na sehemu nyingine, lakini Puma iko vizuri sana sana sana. Na nashukuru nimepewa zawadi na dada Fatma, mkurugenzi wa Puma. Nashukuru sana.
Unajisikiaje mkurugenzi anapokuja kuhudumia wateja?
Kwanza sikutegemea.
Alafu nimeona leo nimeamka kama nina bahati na nimepewa zawadi na mkurugenzi. Namshukuru, asante sana.
Katika hii wiki ya wateja unafikiri nini kiboreshwe Puma?
Kuboresha ni kukaribisha wateja, ndio jambo zuri sana. Isiwe kwamba mteja anakuja afu mtu anachezea simu, wewe una shida ya mafuta. Kidogo nadhani sio kwamba wanafanya, ila inawezekana ikawa iko hivyo. Sawa?
Unawashauri vipi bodaboda wenzako?
Haya. Bodaboda mimi nawashauri waweke mafuta kampuni ya Puma. Puma ni kampuni nzuri sana.
Asante mtaalamu.
Haya, asante sana.
Kwa majina naitwa Stanley Alexander Mkolwe. Mimi ni engineer wa mambo ya IT, hasa upande wa network na security. Kwa kweli leo nimefurahi sana kuhudumiwa na mkurugenzi wa Puma Energy Tanzania. Amenihudumia vizuri akiwakilisha huduma kwa wateja kwa wiki hii. Nimefurahi sana. Mimi mara nyingi mafuta najaza Puma kwa sababu mafuta yenu ni mazuri sana. Gari yangu inaenda vizuri, haimisi, iko vizuri. Tofauti na nikijazaga baadhi ya sheli ambazo zinaleta shida kidogo. Lakini kwa Puma nimeona mafuta yenu ni mazuri sana na nawashukuru sana. Kwa ushauri zaidi kwa watoa huduma, nadhani waongeze spidi zaidi kwa wateja. Pindi wateja wanapokuja basi watoe huduma kwa haraka ili kuweza kuwasaidia wateja waendelee na shughuli zao binafsi.